الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. Ndugu zangu, naanza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kujikinga kwake kutokana na shari ya nafsi zetu na matendo yetu yenye upungufu. Aliongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye kajaliwa kupata uongofu na hana wa kumpoteza, na aliyejiliwa na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupa kisogo uongozi huo, Allah akamwacha katika hali hiyo akapotea. Huyo ndiye mpotevu na hana wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, katika ufalme wake na utukufu wake na kwenye matendo yake na kwenye sifa zake, hana mshirika wala mwenza wala msaidizi. Nashahidilia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni mja wake na ni mjumbe wake, rehma na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na Uislamu wataujaliwa kufuata sunna hadi siku ya mwisho. Allah tujalie kuwa miongoni mwao. Na ndugu zangu, kama nilivyokuwa nimemfahamisha ndugu yetu Ustaz Ali kwamba darsa leo tutaacha kitabu ambacho tumezoea kwenye darsa letu ili tuweze kuzungumzia nyakati tulionazo za kusogelea na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo leo tutazungumzia namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah akamjalia mja, miongoni mwa fadhila kubwa ni kujaliwa kufika katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza katika suratu Yunus aya 58 anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Aya hii ndugu zangu inaashiria na kuhimiza wale wenye imani na uchamungu kwamba huwa wanafurahia na wanasherekea Kwenye mambo yote ya fadhila na kheri Mwenyezi Mungu anapowajalia, wala haiko kwenye maana wanayeizungumza sana wale wanayesherehekea kuzaliwa kwa Mtume na kuitumia kwamba ndio dalili ya kitendo hicho. Hakuna kuleo inakutana aslan. Lakini aya hii inazungumzia kwamba mwaminifu anatakiwa kufurahia kwenye jambo lolote lile Allah tafadhala bihi alayhi, Allah amezawadia waja wake, amelileta kwa waja wake. Aya hii inazungumzia haya. Katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea waja wake na ya fadhila kubwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujaliwa kuwa hai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu akakujalia ukaudiriki, hii ni fadhila kubwa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Wale ambao wanajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii neema wasiipuuzie. Ni neema kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu akikujalia mwezi ukaandama uko hai, alafu ukajaliwa kupata fursa ya kuyafanya mambo mbalimbali na kujitolea katika kufanya ibada mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, utakuwa umepata nafasi nzuri ya kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia mtume wake, waambie ewe mtume, qul bifadlillahi wa birahmatihi wa bidhalika falyafrahu. Sema ukiwaambia ewe mtume, kufatana na fadhila za Allah alijalia kwao na rehema zake alizojalia kwao, kutokana na hayo wanaombwa wafurahie kujaliwa kupata neema hizo Mwenyezi Mungu aliwajalia. Huwa khairu mimma yajma'un, kufurahia kwao fadhila alizowapa Mwenyezi Mungu na rehema mbalimbali Mwenyezi Mungu amewapa ni bora kwao kuliko mali na vitu wanavyokusanya duniani. Katika fadhila kubwa kama tulivyosema ni ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa mtu atajaliwa akajiziwia akasaumu katika mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah humsamehe madhambi yote aliyotangulia katika umri wake, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Zama za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, vijana wawili katika kabila ya Bani Bali walikuja kwa Mtume wakaingia katika Uislamu, na hawakukaa Madina, wote wakatoka wakenda na jeshi la Kiislamu kwenda kupigania Uislamu. Mmoja wao katika wale wawili akafa shahidi, mwingine akabaki mzima. Mwaka ukafikia, mwezi wa Ramadhani ukaandama, watu wameswaumu. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaota ndoto akiwaona wale vijana wawili waliokuja kwa Mtume wanatoa shahada, akiwaona wanapelekwa peponi. Halafu Anayetangulia kuingizwa ni yule aliyebaki hai, na yule aliyekufa shahidi bado hajaingia. Hii ndoto ilimfanya yule achanganyikiwe, akarudi kwa Mtume kumuuliza, unawakumbuka ya Rasulullah, wale vijana katika Bani Bali waliyekuja wakaingia katika Uislamu kisha wakaenda kupigania Uislamu, mmoja wao alikufa shahidi, mwingine aliendelea kuwa hai. Niliwaota kwenye ndoto, ule wa kwanza aliyekufa na yule wa pili aliyebaki, nikaona kwamba wanataka, yani wanapelekwa janna, lakini anayetangulizwa mbele ni yule aliyebaki hai na yule aliyekufa shahidi kabla hajaingia. Sasa hii ndoto ni kama inanichanganya ya Rasulullah. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambiaje? Akamuuliza ule muulizaji, alaysa qad sama, alaysa qad salla wa sama ba'dahu wa shahida Ramadan au kama qala. Huyo ambaye aliyetanguliza kuingizwa janna, unaona maajabu kwenye ndoto yako, si alibaki hai baada ya ndugu yake, akaendelea kuswali na kusaumu na akashuhudia Ramadhani, na mwenzake alikufa kabla ya hayo yote. Kwa hivyo ikawa kuishi kwa huyu wa pili na kudiriki mwezi wa Ramadhani ni manqaba alayhi au lahu, ikawa kwake ni daraja kwa yule wa kwanza. Kwa hivyo wewe Mwenyezi Mungu akikujalia mwezi wa Ramadhani ukikukuta umeifikia neema kubwa katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyuoni wa Kiislamu wahimiza waumini kwa njia mbalimbali ili watu wajiandae na wajitayarishe kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa uslubu mbalimbali. Baadhi ya wanavyuoni wakasema ili mwanadamu aupokee mwezi wa Ramadhani vizuri na aweze kusaumu vizuri na aendeshe ibada zake kwa njia iliyokuwa bora, alayhi sab'u khatawat, alayhi sab'u khatawat. Ili upokee mwezi wa Ramadhani kwa uzuri na usaumu vizuri, una etape saba unahitaji kuziandaa zote, hatua saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Hizi hatua saba ukizipatanisha vizuri, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia maandalizi yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe vizuri. Hatua hizi ndugu zangu ni za kukujalia wewe kwenda unaizoweza nafsi yako na kuiandaa kwamba kuna ibada kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea ambayo unaandaa nafasi yake kwenye nafsi yako ili itapotokea wewe uwe tayari kwa yale Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Hatua ya kwanza katika hatua zile saba wanaposema al-khatwa al-ula ad-du'a wa talabu al-auni min Allah. Hatua ya kwanza ya wewe kujiandalia mwezi wa Ramadhani ni dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba dua na kuomba msaada kwa Allah Jalla Jalalu akuwezeshe iwapo mwezi wa Ramadhani utaandama, uwe imara, uweze kukabiliana, utumie muda wako kwa yale yenye manufaa kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya nafsi yako. Kuomba dua, ndugu zangu Waislamu, kwenye ibada mbalimbali Na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada katika ibada zako, hii ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muweza ambaye anaweza akakupa uwezo na nguvu ya kukabiliana na yale unayetaka kuyafanya kwa ajili yake. Wala mtu asijiamini, ndugu zangu, kwamba mimi Mwenyezi Mungu akipenda Ramadhani nitaswaumu, nitafanya mambo ya maajabu, ukaja kukuta ni kinyume. Mwezi wa Ramadhani unaandama, mtu anakuwa mvivu kama yeye hakuna, kwa kuwa alijiamini kwamba ataweza mwenyewe. Lakini alipoomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamwomba taufik, Allah kuwezeshe, e Mola wangu, mwezi wa Ramadhani ndio huyo unakurubia, ya Rabbi niwezeshe, ya Rabbi andaa moyo wangu kupokea yote utayetuamrisha. Allah tunijalie kuwa mwepesi wa kila kheri ndani ya Ramadhani. Allah nifungie njia zote za kunishawishi katika mwezi wa Ramadhani. Allah niepushe na kila sababu itanitenganisha na fadhila zako mwezi wa Ramadhani. Allah nifanyie wepesi, muda wangu ni uhifadhi vilivyo katika mwezi wa Ramadhani. Allah nipunguzie shughuli za kunishughulisha katika mwezi wa Ramadhani. Unamlilia Allah katika maombi yako, katika dua zako. Hii ni moja katika matayarisho ya mwezi wa Ramadhani. Lakini ukijiamini tu kwamba mimi nitafunga, mimi nitafanya ibada, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuacha na nafsi yako, na pengine katika Ramadhani usije kushtuka isipokuwa inakaribia kuondoka na wewe haujafanya kitu. Kumbe ya dua, kuomba maombi, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba dua, kisha unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe kufanya yale utajaliwa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Warada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa huwa fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani ndio unanukilia, alisema: e Mola wetu, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utuzidishie baraka katika mwezi wa Shaaban na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu kumuomba Allah amwezeshe kuingia mwezi wa Ramadhani ni moja katika sunna za Mtume, kumuomba Allah akujalie kufika mwezi wa Ramadhani. Pia kumuomba Allah akujalie na akupe taufik katika ibada zako mwezi wa Ramadhani pia ni moja katika maelekezo na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sahihi mbili Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Muadh, ya Muadh, inni la uhibbuk, e Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia sahaba wake huyo Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, mimi nakupenda. Na kweli Muadh, ndugu zangu Waislamu, ni katika maswahaba ajilla, katika maswahaba wema, katika maswahaba watukufu, masahaba wenye fadhila nyingi sana kwenye Uislamu. Na ndiyo maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alimtuma Muadhi mahala pake aende Yaman kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu wa Yaman, baada ya kuwa habari za kuwa wameingia katika Uislamu.
Mtume akamchagua Muadh akamwelekeza huko. Mtume anamwambia Muadh, hakika mimi nakupenda na nakuhusia, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul, usije ukaacha katika mwisho wa sala yako kila unaposali usije kusahau kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ee Mola wangu, nipe usaidizi, nisaidie kwa uwezo wako, nipate uwezo wa kuzidi kukutaja, nipate uwezo wa kuzidi kukushukuru, nipate uwezo wa kukuabudu vizuri. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwagiza Muadhi aombe kwa Allah kumjalia kuyafanya mema na kuzidisha kumwabudu Allah na kumtaja sana Allah. Allah ampe usaidizi, Allah amwezeshe. Kumbe wewe kumwomba Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi wa Ramadhani na ukamuomba akuwezeshe yale ambayo amekuamrisha ndani ya Ramadhani. Ya Allah, nakuomba Mola wangu unifikishe katika mwezi wa Ramadhani na uniwezeshe kuyafanya yale unayapenda na unayaridhia, na uniepushe yale unayakataa na unayachukia katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni hatua ya kwanza ya Muislamu katika kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Haya unayaishi, unautayarisha moyo wako ili wakati mwezi utaandama na wewe umeshautayarisha kwa kiwango kikubwa cha dua kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia itakuwa ni kama maji, yale utayatekeleza kwako yatakuwa mepesi kama upepo unaosukumwa. Lakini usije ukajiamini kwamba kila kitu utakifanya bila kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, kuomba dua, ad-dua. Kisha al-khatwa thaniya, ashukru kullama iqtaraba shahru Ramadan, kushukuru kila inavyosogea Ramadhani, shukuru. Leo tuko na tarehe 21, zimesalia siku 9. Allahumma ya Rabbi, nakushukuru kunisogeza katika siku za karibu ya Ramadhani. Kumshukuru Allah kila inapokaribia Ramadhani. Kana salafu salih idha intahau min shahri Ramadan yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala alqabula fima fata min shahri Ramadan nisfa al-am. Walikuwa maswahaba wa Mtume na wale matabiin na watu wema waliotangulia katika Uislamu, wakimaliza saumu ya mwezi wa Ramadhani wanakaa karibu miezi mitano na nusu mingine wanalia kwa Allah awasamehe kasoro walizozipitisha katika mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, kasoro zetu za ndani ya Ramadhani tusamehe pale tulipokosea, tuhurumie, tupokelee ibada zetu za ndani ya Ramadhani. Kama miezi mitano mingine wanalia kwenye upungufu na kasoro walizozifanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wanahisi labda hawakutekeleza inavyopasa kutekeleza kuhusu haki za mwezi wa Ramadhani na ibada za ndani ya Ramadhani. Ndiye maana wanakaa nusu nzima ya mwaka wanalia kwa Allah awasamehe kwenye zile kasoro zao zilizopatikana katika mwezi wa Ramadhani ya mwaka uliopita. Hata idha intasafa al-am, mpaka mwaka unapokuwa nusu sasa, badau yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala, An yuballighahum Ramadhan. Nusu ya mwaka ikiisha, wanaanza kuomba Mola tufikishe Ramadhani nyingine. Kwa hiyo wakawa nusu ya mwaka wanamuomba Allah wakubalie Ramadhani iliyopita, nusu ya mwaka yenye kubaki wakawa wanalia tu, Allah tujalie Ramadhani itukute, Allah tujalie Ramadhani itukute. Na kila ukiondoka mwezi wanamshukuru Allah kwamba wanasogea siku za Ramadhani. Fakanat hayatuhum kulluha Ramadhan, maisha yao yote kwa hali hiyo ikawa ni Ramadhani. Wanahisi hisia za Ramadhani maisha mazima. Nisfu al-am yasaluna al-qabul fima fata min shahri Ramadan, wa nisfu al-am yasaluna at-tawfiqa li bulughi Ramadan. Nusu ya mwaka baada ya Ramadhani wanalia, Allah tusamehe, utuhurumie yale tuliyoyakosea Ramadhani ya mwaka jana, ya Rabbi tusamehe. Kisha nusu nyingine ya mwaka wanalia, ya Rabbi tujalie, utusogezee, utufikishe kwenye Ramadhani ijayo. Na kila ukikatika mwezi wanamshukuru Allah kwa kuwa wanasogea karibu ya mwezi wa Ramadhani. Na wewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatua ya pili ya kuandaa nafsi yako ni kwamba kaa unategeza zile siku kwamba zinakuja. Kadiri unavyokaa unazitegeza na hisia ya zile siku inajaa rohoni mwako, ndio sababu itakufanya ukiingia katika zile siku la tufaritu fiha, hautozipuuzia, hautozipuuzia, na hatakuja mtu yoyote kukutoa kwenye yale umeyaazimia, kwa sababu umeziweka muda mrefu siku hizo kwenye akili yako, umeziweka muda mrefu kwenye mawazo yako, umezipangilia kwa muda mrefu. Ndio maana zikifikia, kinachobaki tu ni kuanzisha kazi. Kwa hivyo hatua ya pili au hatua ya pili, etape ya pili ya mja katika kujiandalia Ramadhan ni yeye kushukuru kila inaposogea Ramadhani. Ikisogea anamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku inakuja nyingine, alhamdulillah ma baqiya illa ka, ikija nyingine alhamdulillah, mpaka Ramadhani inakukuta na wewe ni ndoto kwenye akili yako. Na jambo la tatu au alkhatwa thalitha, hatua ya nne ya tatu, alibtihaju wasurur, alibtihaju wasurur liqurbi Ramadhan, kufurahia, kuwa na shangwe rohoni kwa kuwa Ramadhani inasogea. Yule atayehisi rohoni mwake raha kwa kuwa Ramadhani inasogea, wallahi kuna alama ya kheri moyoni mwake. Lakini mtu anahisi uzito na anahisi kwamba tunaelekea kwenye mabaya, kwenye uzito, kwa kuwa Ramadhani inasogea, huyu ndugu zangu ni mtu mbaya, ni mtu mbaya huyo. Atazame moyo wake. Yule ambaye anajihisi kama siku zinazokuja ni ngumu kwake, hii Ramadhani inakuja bwana, inakuja kutubadilishia hisia kama hii ndani ya moyo, basi ni ishara mbaya kwa moyo wako, ni ishara mbaya kwa Allah kwenye moyo wako. Lakini mwaminifu yabtahij wa yusar, huwa ni mwenye furaha, ni mwenye shangwe kila siku za Ramadhani zinapokusogea, kila muda unaposogelea Ramadhani, Muislamu wa hakika anakuwa mwenye shangwe, alibtihaji, anakuwa ni mwenye shangwe na mwenye furaha. Allah kujalia aingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashir ashabahu biqudumi Ramadhan, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anawapa bishara masahaba kwamba mwezi wa Ramadhani unasogea, anawapa bishara, na bishara hii yadullu ala libtihaji wasurur, inaonyesha furaha na shangwe ambayo Muislamu anapaswa kuwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi alipokea Imamu Ahmad na Abu Daud na Imamu Nasai. Bwana Mtume alaihi salatu wassalam anaambia masahaba, atakum Ramadan shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama fihi tufattahu abwabu samaa au aljinan wa tughallaqu fihi abwabu aljahim wa tughallu fihi maradatu shayatin man hurrima khairuha faqad hurrim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa bishara maswahaba, Ramadhani haijaandama jamani, atakum, unakujieni, unakujilieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak. Huyo mwezi wa Ramadhani unayekujilieni ni mwezi umebarikiwa, mwezi umejawa na baraka. Ndani ya mwezi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha milango ya janna inafunguliwa, na huamrisha milango ya moto wa jahannama inafungwa, na huamrisha katika mwezi wa Ramadhani maradatu shayatin, wale viongozi wa mashaitani hufungwa, watoa amri na maelekezo katika mashayatini hufungwa. Mwezi wa Ramadhani, katika mwezi huyo fihi lailatun khairu min alfi shahr, umo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Atayenyimwa kheri za usiku huyo, huyo ndio amepata hasara. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam anawabashiria masahaba Ramadhani inakaribia kuandama. Bishara hii ni dalili ya furaha, ni dalili ya ibtihaj, ya kufurahi, ni dalili ya mtu kuwa na shangwe. Kwa hivyo Muislamu awe na shangwe kwa ajili ya Ramadhani, sio yule ambaye Ramadhani inaandama anaanza kufikiria, leo nitakulaje mimi, watu wakiniona mchana na kula, anaanza kuzunguka kwa madaktari ili wamwandikie ye mgonjwa maskini, na pengine hana ugonjwa, au na karatasi atamdanganya Juma na Hasani, wallahi madaktari wameniandikia, hali ngumu sana mimi, ili aweze kuula mchana wa Ramadhani. Huyo sio huyu mwaminifu ambaye anayetakiwa kuwa na shangwe na furaha kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni hatua ya tatu ambayo Muislamu anaifanya katika kwenda na kuandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-khatwa rabi'a, tayari umefurahika, umepata shangwe kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani unasogea, umeomba dua Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi wa Ramadhani, umeshukuru kila zinaposogea siku za Ramadhani. Si ndio hatua tatu hizo? Ya nne, at-takhtitu li shahri Ramadhan. At-takhtit li shahri Ramadhan, kuweka planification ya yale unayoandaa kuyafanya mwezi wa Ramadhani. Usikae kichwa kichwa tu hivyo na haukuandaa nini utalolifanya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiandama, ma hiya illa saat. Ramadhani ni masaa Waislamu, masaa ya kuanzia inapoanza mpaka inapomalizika, kama saa 700 hivyo na 20 hivi takriban, Ramadhani yote. Kumbe ile ile siku ya kwanza ukighafilika tu utajikuta saa Kama 10 zimepita hivi hujafanya kitu, kesho 10 zimepita, siku ya kufuata hivyo, Ramadhani inakuisha huna kitu. Kwa hivyo lazima uwe umeandaa plan, uwe umeandaa, uwe na plan ya yale unayoyaandaa kuyafanya katika Ramadhani. At-takhtitu li Ramadhan, madha saafal, madha saakul, kaifa saamal, nini nitafanya, nitakuwa nini katika mwezi wa Ramadhani, nitafanya jambo lipi na kwa utaratibu gani. Tuhaddid, nitasoma Qur'ani kiwango kadhaa yaumia kila siku, nitafanya dhikri kumtaja Mungu kama saa kadhaa, nitafanya hivi, nitafanya. Weka vipengele vya yale utayoyafanya na uweke muda. Usikae tu Ramadhani inakuja, inshallah tutafanya ibada gani na haujapanga. Na hili Waislamu la kupangilia ni sunna ya Mtume Muhammad kwenye maisha yake yote, ni sunna ya Bwana Mtume maisha mazima. Maisha bila kupangilia program ni kupoteza. Haya tunayoishi leo, tunaenda na kile ambacho umefikia. Wallahi tunaharibu mambo mengi sana. Kila kitu Muislamu inabidi ukipange. At-takhtit, kupanga plani ni maisha ya Uislamu. Ndio maana ukija ukiangalia dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muda wake ni muda mfinyu sana, lakini ona mambo yaliyofanyika kwenye ule muda mfinyu mengi sana, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapangwa. Maisha ya Mtume kila siku mambo yalikukaa wanapanga, hii saa tutafanya hivi, saa ile tutafanya hivi, kesho tutafanya hivi, program. Ukiangalia program ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mmoja ni matendo ya sikufanya miaka 10. Na wakamkopi masahaba wake, kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, wakawa kama yeye. Ndio maana ukija kuona maisha yao masahaba wa Mtume na yale walioyafanya kwenye Uislamu miaka 30 tu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifanya kazi ambayo labda unaweza kuilinganisha na kazi ya miaka 300 kwa tawala za watu wengine. Nini? At-takhtit, kuweka plan. Usiende kufanya mambo bila plan Uislamu, utapoteza nguvu kubwa, utapoteza mali nyingi, uwezo mwingi na wakati mwingi utapotea kwenye kitu ambacho labda kingefanyika kwa masaa. Bwana Mtume hakufanya jambo ila lilikuwa na plani. Kila jambo Mtume alifanya lilikuwa na plani, wallahi. Ndio maana leo usije ukafanya vitu unafanya fanya tu unapata hasara, alafu Mungu ndo amependa. La, ona mfano mdogo tu wa takhtitu nabawi sallallahu alaihi wasallam ya kuhama kwake kutoka Maka ende Madina. Angalia plani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua makafiri wa Maka wamekwisha pata tetesi kwamba Muhammad yuko amejipanga kutoka Madina, Maka aende Madina. Ila Mtume anajua kwamba wanafahamu hivyo, na yeye Mtume anajua kwamba ulinzi wa Allah kwake upo. Kwa hivyo hakusema nitategemea ulinzi wa Allah. Aliweka takhtitun bashari, plani ya kibinadamu inayokubaliana na akili ili mtu apate salama. Ukiwa Maka unataka kwenda Madina, ukiwa Maka unakwenda Madina, unakwenda kaskazini. Maka iko kusini, Madina iko kaskazini, iko north.
Kwa hivyo wewe ukitaka kwenda Madina unakwenda unaelekea mnoro ya Maka, ndio unakwenda Madina. Plani ya Mtume ya kwenda Madina, hakwenda no, hakwenda yani upande wa kaskazini, upande wa noro. Alikwenda upande wa siti. Angalia, kwa sababu anajua hawa wakisikia Muhammad ametoka, wakimkosa kwake, njia ya kwanza watatafuta ni upande wa kwenda Madina. Yeye hayuko huko, lakini amewazunga kwanza, amekwenda upande wa kusini, ndio ameenda akaketi kwanza kule, usiku upite. Hatua ya kwanza. Kabla ya kwenda huko, tutakwenda kule, itabidi tukae kwenye ghaa kule kwenye pango, sawa. Lile pango talokaa, tutabidi tupate chakula. Ikiwa tutapata chakula, itabidi tuwe na mtu atayetuletea chakula, sawa. Huyo mtu atayetuletea chakula, itabidi pawepo sababu za kuepusha washirikina kujua kwamba tuko pale. Tutapomaliza muda wetu wa siku tatu wa kuwapoteza lengo, tutatoka hapo tunaelekea Madina. Itabidi tumpate mtu wa kutuelekeza njia ya kwenda Madina, tusipotei ukaenda unazunguka unarudia sehemu moja mara mbili mara tatu, atuelekeze moja kwa moja. Hayo yote Mtume aliyapanga kabla hajatoka kwake, na akaandaliwa mtu atachunga ngamia pale pembeni ya lile pango ambao Mtume atakuwa, ili yule akileta chakula yule mchunga aonekane yuko kwenye kazi ya kuchunga tu. Na baada ya kuingiza chakula, ngamia zitapita pale kwenye pango, miguu ile itaonesha kama hapa hakuna mtu anapita. Angalia
Inaitwa plan B.
Uislamu, sisi leo unafanya mambo yako ambao unaona kuna hasara, kuna hatari, unakwenda tu. Mungu anaona. La, Allah amekupa akili na utumie akili yako. Mtume alifanya plani za kibinadamu za kuonyesha kwamba anafanya sababu, na hii sababu zikawa ni sababu ya nusra. Ni kweli, walipokuja wakamkuta hayuko kwake, walianza kuzagaa, wakatoa na wakaahidi na mapesa na zawadi kubwa, atemkamata Muhammad hai au maiti. Lakini siku zote tatu hakuonekana Muhammad. Kaandaliwa Abdullah ibn Uraiqit awapeleke yeye na Abu Bakar. Ndivyo ilivyokuwa. Takhtit Waislamu ni kitu muhimu sana katika maisha, kufanya plan. Usifanye kitu bila hauna plan. Naanza hapa, nitafanya hivi, nitakwenda hivi, na plani inakuwa inachukua uwezo utakuwa nao na nguvu utazozitumia na muda utaotumia, na muda utaotumia. Haya mambo ni mambo muhimu sana katika maisha. Kwa hivyo, na hata kwenye ibada hii kama Ramadhani, yule anayekuja kichwa kichwa tu, Ramadhani inaandama, hakuweka plani, huwa inampitia mwenyewe, anasangaa sijafanya kitu, kwa sababu hakuwa na plani. Wakamathil wanavioni hilo, wakatoa mfano wa mtu ambaye anajiandaa maimezi, ana pesa, anakwenda sokoni kutaka kupata maimezi ya chakula, hakuandaa kitu. Na mwingine amekaa nyumbani anafikiria kwenda sokoni, akaandaa karatasi, tunahitaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, orodha ya vitu vyote anavyohitaji. Akaweka kwenye karatasi yake, anaingia sokoni, nataka hiki anachukua, nataka hiki anachukua, nataka anachukua, anataka anachukua. Muda wa saa moja tu ameshamaliza kila kitu, amerudia nyumbani kwake. Ndio kawaida. Lakini yule aliyekwenda na kichwa kichwa tu, huyu atafika sokoni anadua, akiona kundi la watu wanakimbia huku, naye anafikiria kuna nini, nikatazame. Akienda huku atazunguka huyo, na pengine atatoka sokoni vile alivyovichukua ni robo Ya vile ule wa kwanza alipata kutwa nzima, kwa sababu hakuandaa kitu. Ndio mfano wa mtu Ramadhani hujajipanga, hii Ramadhani mimi nataka nifanye hiki. Wallahi, huu mfano utaamka tu kila siku ni kuamka na kushinda bila kula ile swaumu mpaka jioni, hakuna kingine utashinikiza, hutoshinikiza na chochote. Lakini kama mtu ataweka plani kwanza, katika mwezi wa Ramadhani nataka nifanye hatima ya Qur'ani hata mbili au tatu, utaipangia muda. Nimalize Qur'ani angalau mara mbili au mara tatu, utaipangia muda. Ninataka niwe nimeswali swala nyingi za sunna, kwa uchache kila siku swala za sunna, utapangia muda. Nataka niwe na muda wa khalwa mimi na Mola wangu ingalau dakika 20 au 10, nalia kwa Allah, utaweka muda. Panga mambo ambayo unahisi haya yatasafisha moyo wako mapema na uyapangie wakati. Kisha ikiandama Ramadhani uko na plani yako wewe, kwa hivyo utatembea na ile, wala hakuna mtu atakubabaisha kwa sababu ukishakuwa na plani yako. Lakini yule ambaye amekaa mpaka Ramadhani inaandama hajaandaa kitu, wallahi usimdhani kwamba atakuja kuandaa Ramadhani mengine, hakuna. Kwa hiyo ni alkhatwa rabia, at-takhtitu li Ramadhan. Weka plani ya Ramadhani, weka plani, jiandalie plani yako ya yale unayekuja kuyafanya. Jiandalie tashe ambazo utakuja kuzifanya katika mwezi wa Ramadhani. Watu wengi wanapoteza muda kwa sababu hana chenye atafanya, na wengine wanafanya maandalizi aksia ni ya kinyume. Mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa na uvivu, watu waandae michezo, dame inatengenezwa, ludo inatengenezwa, karta zinanunuliwa, watu wacheze. Subhanallah, eti unaandaliwa usipate kitu cha kupotezea mawazo ndani ya Ramadhani. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kucheza karata. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kukaa kwenye genge tu unaongea. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kufuata filamu tu unatazama. Waislamu tunabadili bisa lidhalimina badala. Wallahi, watu tunapodhulumu nafsi zetu tunakipa badala kisichofaa. Ule muda wa Ramadhani tunaupa yale yasiyofaa kwa huyo muda. Kwa hivyo jiweke plan katika kuandaa kile utachokifanya katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni hatua ya nne ya wewe kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Al-khatwa al-khamisa, hatua ya tano, taallum ahkam Ramadhan min siyam wa qiyam wa sahur wa nahwi dhalik, ni kujifunza hukumu. Si unajiandaa Ramadhani ya ndani, basi jiandae na kusoma hukumu mbalimbali ya yale yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani. Anza kujiprepare kusoma baadhi ya mambo yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani. Swaumu, jifunze swaumu, nguzo za swaumu, wajibu za swaumu, sunna za swaumu, mambo yanayopendeza kwa mtu mwenye kusaumu, mambo yanayechukizwa kwa mtu mwenye kusaumu, mambo yanayeharibu saumu. Anza kuyasoma, kuyasikia, kujifunza. Usize ndani ya Ramadhani wewe umesaumu na unafanya mambo ya kuharibu saumu yako. Ulikuwa na maandalizi gani sasa? Maandalizi gani uliyafanya ambayo hayakukuwekea tahdidat ya yale unayostahili kuyaheshimu na yale unayostahili kuyaepuka ndani ya Ramadhani? Ulijiandaa nini? Kwa hivyo hatua ya tano ya wewe kujiandaa, etapu ya tano ni kujifunza hukumu za yale yatakayotokea katika mambo mbalimbali, ibada mbalimbali katika mwezi wa Kuhusu saumu, kuhusu salatu tarawih, kuhusu daku, sunna za kila moja katika hayo zikoje, mapendekezo ya kila moja katika hayo yakoje, makatazo ya kila moja katika hayo yakoje. Yani mtu wewe ujitahidi kuwa na mwanga wa ile ibada yako unayokuja kuifanya, kwa sababu ukiijali sana ibada yako Mwenyezi Mungu anakuona kwamba wewe kweli ni katika wale wamejikita kwenye ibada. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amesema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Si Allah amesema kwa suratul Ankabut, wale waliofanya bidii, wale waliojitolea, wale waliopambana kwa ajili yetu, tutawaongoza njia zetu. Allah jalla jalaluhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi kuwapa hidayah ya tawfiq. Hiyo inaitwa hidayah tawfiq. Lanahdiyannahum ay lanuwaffiqannahum lilhidayah, tutawawezesha kuelekea wale waliochoka kwa ajili ya Allah, wale waliojituma kwa ajili ya Allah, tutawawezesha kuelekea. Sasa wewe inabidi uweke plani yako. Ukishaiweka plani, umuombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe, bila shaka atakuwezesha. Lakini huweka plani yoyote wala haukuwaza lolote utalolifanya. Tunakaa tu, tunalala, tunaamka, unakuja kusema bwana mwezi umeandama, mashallah umeandama. Basi huyo aenda nyumbani akishakula daku, anaamka na pengine hata alfajiri hata swali, akienda kazini hivyo kutwa nzima, jioni anakula daku, maswala anaishi. Nini amefanya? Hamna kitu hata hiki. Hakupata muda wa tasbih, hakupata muda wa tahlil, hakupata muda wa dhikri, hakupata muda wa kusoma Qur'an, hakupata, hana kitu chochote. Sasa huyu hii Ramadhani yake ipi? Ndio hiyo Ramadhani walikuwa wanafanya masahaba. Ramadhani ni mfano wa shamba ambalo tayari tunaenda kuvuna, lakini kabla yake tulilima, tulipandikiza, tulipalia. Sasa Ramadhani tunaanza kuvuna. Ndio inabidi mtu huku mwanzo apange, aandae, ije tu kuandama Ramadhani, yeye anaanza kuvuna matunda ya kile alichokiandaa, anayafanya yale aliyoyaandaa. Kwa hivyo kuweka plani Uislamu ya kile utachofanya katika mwezi wa Ramadhani ni hatua ya tano katika hatua saba ambazo Muislamu anabidi azipitie kwa ajili ya kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Al-khatwa sadisa, hatua ya sita, at-taubatu sadiqa. At-taubatu sadiqa qabla hululi shahri Ramadhan. Hatua ya sita ni mtu adhihirishe kwa Allah tauba ya ukweli. Ni mtu adhihirishe kwa Allah toba ya kweli kwamba Mola wangu, sawa na haya nimeandaa ya Rabbi, sintoyafanya na mimi ni mchafu, na sintowezeshwa na mimi ni mchafu. Wa kullu bani adama khata, na kila mwanadamu ni mwenye kuchafuka, anakosea kama mwanadamu. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wale bora waliokosea ni wale wanayekimbilia kuomba msamaha. Omba msamaha kwa Allah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie mtume waja wangu ambaye mlifanya makosa mengi mpaka mkaharibu nafsi zenu zikachafuka, msikati tamaa ya huruma wa Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote kwa wale wenye kutubu na kuomba msamaha. Kwa hivyo Waislamu, tauba ya ukweli Ni tauba ya kujing'oa kwenye yale tuliomo, aliqla, kujing'oa kwenye madhambi na kuelekea kwa Allah na kulia kwa yale tuliyoyafanya huko nyuma na kuazimia kusimama vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupendezeshwa na kumuona mja anatubu. Inna Allah la yafrahu bitaubati ahadikum, Allah ni mwenye furaha kwa tauba ya mmoja wenu, kama ilivyo hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaeleza katika sahihi mbili hadithi hii, lallahu ashaddu farahan, Allah ana furaha kubwa bitaubati al-abd, kwa tauba ya mja, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, athara ala naqatihi fi falati, ambaye ameokota ngamia wake aliyempotea jangwani. Furaha ya ule ni ndogo kuliko furaha Allah anayo kwa ule mtu ambaye ametubu. Unajua jangwani, sehemu ya desert, hakuna maji, hakuna chakula. Ngamia uliokuwa naye ndiye alikuwa kipando chako kinakusaidia kuvusha hiyo sehemu. Ghafla ukatamaki ule ngamia akapotea, haumuoni tena, hauwezi kutembea kwa mguu wala hauwezi kutusaidia kitu. Juu ya ule ngamia ndio kulikuwa chakula yako, juu ya ule ngamia ndio kulikuwa maji yako, kapotea. Utakuwa na dhiki ya kiasi gani? Ulikuwa na dhiki ya kiasi gani utakuwa nayo? Kisha uko na mawazo, umekaa, ghafla unamwona yule ngamia aliyepotea anarudi, anasimama mbele yako. Furaha anaye huyu mja anayemuona ngamia wake aliyempotea sehemu ngumu kama hiyo ni ndogo kuliko furaha anayekuja nayo Mola wako pindi unapomwelekea kumuomba msamaha. Lallahu ashaddu farahan, Mtume anasema Allah ni mwenye furaha kubwa kuliko huyo mmoja wenu ambaye amempoteza ngamia kisha akampata sehemu kama hiyo. Furaha ile ni ndogo kuliko furaha ya Allah anayefurahia kukuona unamuomba msamaha unatubia. Ya Rabbi, Allah anafurahi unaomba msamaha unakaidika. Ibadallah, astaghfirullah wa tubu ilayhi, mtakeni Mungu msamaha na mtubu kwake. Fa inni atubu wa astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Mtume anamwambia mimi nilikuwa naomba msamaha, nataka msamaha kwa Allah kwa siku mara 100. Wewe unaona kama ni vigumu kukaa kando, hakuna mtu anakuona, ni wewe na Allah. Sauti yako unamwambia Mola wako, unalia, ya Rabbi nisamee, ya Rabbi yale nimeyafanya kwa ujinga au kwa kujua, mimi ni kiumbe mdhaifu, ya Rabbi kama ukunisamee mimi nitakuwa ni mwenye kuangamia, nisamehe makosa yako. Lia kwa Allah, na huku moyo wako unaazimia kweli kuomba msamaha kabla ya Ramadhani, halafu uje uone jinsi Allah atakubadili, uone jinsi Allah atakufanyia mambo yako kuwa mepesi kwenye uchamungu. Kwa hivyo tauba sadiqa, tauba ya ukweli. Tauba ya ukweli hapa nani bimadha? Aliqla an kulli ma kunna fihi, tujitoe kwenye kila chochote tulikuwepo. Una jamaa ambayo mliwekeana mifundo kwa sababu za kiujinga ujinga, fatana kwenda kwake, mtake msamaha, malizeni hiyo dosie. Ramadhani isije kuandama na wewe kuna mtu mliwekeana mifundo ya kijinga kijinga, haina sababu, eti unaendelea na wewe unasema naandaa mwezi wa Ramadhani. Hiyo ya kwanza. Kuna mtu ambaye ulipokonya haki zake, ima kwa kumsengenya au kwa kumteta au kwa kumzingizia uongo au kwa kumdhulumu haki yake au kwa kumwibia haki yake au kwa kumsema vibaya, mwelekee, mwambie ndugu yangu nisamee. Na ndimi zetu ni ngumu kama nanga leo kuona hilo jambo kama linafaa. Wallahi, mtu anabeba mizigo sawa na milima kwenye ulimi wake, lakini ni mzito kumwambia yule aliyemfanyia hivyo nisamehe.
Kwa sababu leo duniani bado unadanganyika na kupumua, unadanganyika na kutembea, unadanganyika na haya tunayoyaona ya dunia. Ndio maana hauoni uzito wa wewe kutaka msamaha wa lile uliomkosea ndugu yako. Lakini hii hali ikipotea tu, tukawa tumeingia alamul ghaib, ulimwengu mwingine, unaanza kuonyeshwa uzito wa kila chenye ulifanya. Unaona lile neno ulimwambia ndugu yako hivi kwa kumtukana siku fulani, madhambi yake ni ule mlima. Unaona lile kosa ulilofanya siku ile kwa kumteta fulani, madhambi yake ni ule mlima. Unaona jambo fulani ulimdhulumu mtu haki yake, madhambi. Hapo utaona kwa macho ya yakini kile ambacho ulikuwa unaambiwa, sasa unayaona milima ya madhambi imezunguka. Jambo ambalo ungelimaliza kwa neno nisamehe, ungelimaliza kwa neno nisamehe, lakini siku ya Kiyama hautolimaliza. Itakuwa yule mtu ambaye ulimfanyia hivyo, ichukuliwe zile thawabu pengine ulibahatikiwa kuwa nazo, apewe yeye. Hauna thawabu, yale madhambi yaliyokuwa nayo yeye yachukuliwe upewe wewe. Sasa kabla ya hayo yajaja, ndugu zangu, hakikisha mwezi wa Ramadhani huyu, kwa sababu una yakini kwamba ukijaliwa kufunga hii Ramadhani Allah atakuwezesha nyingine na nyingine kama tunavyofikiria, pengine ikawa hii ni ya mwisho. Tembelea yale yote unahisi kama yako baina yako na ndugu zako, baina yako na jamaa zako, yaweke sawa, uombe msamaha, ufanye tauba ya ukweli. Hiyo ni hatua ya sita, na hali wewe unajikubalisha kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila siku mapambo huja baada ya kujisafisha. Atahlia baada ya takhlia, kujipamba inakuja baada ya mtu kujitoa uchafu wote. Hakuna mtu ambaye bado anatope na nini amechukua kanzu mpya anavaa, haitowezekana. Lazima kwanza akoge awe sawa, ndo anavaa mapambo yake. Na sisi tunataka tukajipambe na mwezi wa Ramadhani, aje tutajipamba na bado uchafu ukingali? Kumbe tujipambe, tujitoe uchafu kwanza, halafu ndio twende tukajipambe na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kutupamba kwayo katika wema na ucha Mungu. Alkhatwa as-sabi'a wal akhir, hatua ya saba na ya mwisho kwa mtu kujiandaa kupokea au kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, fathu safha jadida fi lhaya, fathu safhatin jadidatin fi lhaya, unaanza ukurasa mpya, unaanza ukurasa mpya. Akikutukana mtu, inni saim, inni mruun saim. Akikwambia neno baya, unajifanya haumsikii. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Kwa hivyo unaanza ukurasa mpya wa wewe kuanza kuepukana na kila chenye unahisi hiki kitaniharibia haya ninayo mimi leo ya saumu ya Ramadhani. Uanze huyo ukurasa, na huyo ukurasa hiyo ndio darasa utaenda nalo Ramadhani. Kisha kufunza hiyo ukurasa wako mpya uwe nao na hata baada ya Ramadhani. Ndio ile la'allakum tattaqun aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mnatakiwa kwenda mnasoma mambo katika Ramadhani ya kutengenezeni mpate kumwogopa baada ya Ramadhani. Kama jinsi ulivyokuwa muoga wewe kwa Allah, basi ule uoga uendelee hata baada ya Ramadhani. Ulikuwa muoga kula chakula na hakuoni mtu yoyote, basi endelea kuwa muoga kufanya maasi na hakuoni mtu yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tutakuwa tumefaulu na tumeweza kujiandaa vilivyo katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale Walisikia maneno mazuri kisha wakayachukua na kuweka katika vitendo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.